Tanzania ambayo Mungu alitupatia. Mimi naomba niishie hapa, niseme Mwenyezi Mungu atubariki na atuongoze. Wengine tunakutana na madhira ambayo hatuwezi kuyaweka hadharani kwa sasa, lakini wachache wanajua. Bado hatutakubali kurudi nyuma, pamoja na hayo magumu yote tunayokutana nayo. Mungu awabariki sana. Asante sana kaka Nuruvasi.
Moja sana brother. Cute, karibu.
Kaka Nuru, samahani, kabla ya nani, naomba niongee.
Ah, mtoto wa Sama amefika. Ehe, unasema?
Mtoto wa saba. Aya, asante. Mi kaka Nuru, nilikuwa nataka kuongelea jambo moja huku kwenye live yangu. Tokea jana tulikuwa tumeanzisha operation ya kwenda kucomment kule Instagram kwenye akaunti za Millard Ayo, akaunti za wasanii, yani wanaposti nyimbo zao, lakini sisi tuna comment kwamba tarehe 24, tarehe 25 tutakuwa na maandamano, kwa sababu kule asilimia kubwa ili jambo wengi hawalijui. Kwa hiyo tulikuwa na hiyo hapo operation tokea jana, kuanzia jana leo tukawa tunafanya hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba watu wote wanaotusikia hapa, ukifika kule kwenye vitu vyao wanavyoviposti wao, tuwe tuna comment kuhusiana na kitu kinachoenda kufanyika kesho na kesho kutwa, ili watu wengi wanaopita pale kusoma kwa Millard Ayo, wanaopita kusoma kwenye akaunti mbalimbali, hadi kwenye akaunti yako Nuvazi, kuna baadhi ya watu nadhani umeona wamecomment kwenye akaunti ya Sativa, tuna comment kuhusiana na tarehe 24 na 25 kwamba watu wajue kwamba kuna kitu gani kinafanyika.
Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kila mtu anayenisikia hapa tufanye hilo jambo. Jana nilitaka kuliongea, sema bahati mbaya simu yangu ilizima nikiwa hapa juu kabla sijaongea. Nilitaka niliongea hili jambo kwa sababu mchana mara nyingi hicho kitu ndo tunakifanya huku. Yaani siku nzima ndo tunafanya hiyo kazi ya kwenda kucomment kwenye akaunti zao. Yaani hatucomment wala hatuwafollow. Sio kama ukifika pale unamfollow, hapana. Yaani hata kama ulimwanfollow una search tu jina lake, jina la kama Millard Ayo, una search, una comment pale kuhusiana na tarehe 24 na 25, una comment alafu unaondoka, unaenda kwenye akaunti nyingine tena una comment, unatoka. Kwa hiyo naombeni jamani, watu tufanye hilo jambo, kila mtu aliyopo hapa tufanye hivyo, kwa sababu kuna ukisoma pale comment kuna wengine wanauliza hivi kumbe haya mambo bado yapo, si tulijua yameisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya wengine hawajui kitu chochote kinachoendelea tarehe 25. Na ndio maana asilimia kubwa mchana tunakuwa tunafanya hivyo, unakuta tunaacha kupiga nondo kwanza, tunaenda kule Instagram kwenda kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nilikuwa naomba jamani tuendelee hata sasa hivi. Hata sasa hivi ni usiku, lakini pia una uwezo wa kwenda kucomment. Tunaweza tukatoka baadhi ya watu tunaenda tuna comment, tunarudi, wanaenda wengine, tuna comment, wanarudi wengine, hivyo.
Pigilia na vipeperushi hapo.
All right, I was on call.
Kaka Nuru, umenisikia?
Nimesikia kuhusu comment kwenye hizo page. Nimekusikia vizuri sana mama.
Naomba basi unisaidie kuambia watu, maana kuna muda akaunti yangu inaganda na kuwa sisikiki. Tufanye hicho kitu jamani, watu wengi hawajui kama kesho kinafanyika nini. Kule Instagram tuka comment kwenye peji zote, sio kwamba urudi ukawafollow, hapana, hamna kumfollow mtu.
Sio wote hawajui, sio wote hawajui. Tunawakumbusha, sio kwamba hawajui, wanafahamu.
Hilo wazo zuri sana hilo. Hilo wazo zuri sana. Wenyewe 1000 wote waende wakacomment. Hilo wazo zuri sana.
Yani tokea jana si tumeanza.
Twendeni wote huku kwa comment huku.
Mimi kila nikifungua live mchana, yani hatupigi nondo, tunafanya hiyo kazi.
Hilo bonge ya idea. Hizo idea nzuri sana. Sio bonge la idea ni kweli. Sababu kuna wengine naonaga wana comment tu, kwa mfano machangudoa yana comment, mbona anaweza jamani, mimi najiuza, si anaendaga na comment. Sasa kuliko twendeni na kule tukafute kabisa hao no andikaga comment za kujiuza, tuwapoteze, twende. Safi kabisa hiyo bonge la idea nani.
Hapo uzuri ni kwamba unajua unaweza ukatoka hapa na bado ukawa unasikia hapa, unaenda live nyingine, unaenda nani Instagram, una comment huko bado huko unasikiliza.
Yaani mimi saizi ndo naenda kufunga safari. Ni kweli safi sana hii. Kama hapa 1000 wote tukikipiga hicho lazima wajue wengi. Ni kweli.
Unaenda kwenye page ya, unaenda hata kwenye page ya Samia.
Peji ya Samia Suluhu Hassan, zote peji zote ambazo unazifahamu nzuri.
Zote zote, hadi za wasanii zote, hamna kuwafollow.
Na kaka Nurubas, kuna peji saizi wanaposti sana ya TFF. Tukachape pale na watu wanaifuatilia kwa sababu ya AFCON now.
Nendeni TFF pale mka comment hivyo vitu. Commentini, yani mnaenda mkitoka watu 500 mkatuacha 500 hapa, tunagawana majukumu afu tunarudi tena. Unaenda kule ukimaliza unakuja hapa unasema done kabla sijashushwa live. Ni maana nimeshapata warning ya pili.
Na Facebook pia
Kaka Nurvas, sorry, naomba kuongezea hapo hapo kwa ajili ya kwenda ku comment. Mimi nilikuwa na shauri watu wote wajitahidi sana wafunge location zao kwa sababu hii inaweza pia ikawakamatisha watu wengi sana. Kwa hiyo kule kwanza watu ambao wana Instagram au Facebook, unakuta mitandao hiyo hawajafunga nani hizo location zao, yani hawako private, kwa hiyo inabidi kujitahidi.
hamna. Dada Cutie, dada Cutie, dada Cutie.
Yeah.
Dada Cutie, hiyo habari ya kukamatishana achana na watu, tumecomment sana. Ingekuwa ni kukamatwa tungeshakamatwa bwana. Acha watu waende wakacomment kule warudi hapa, achana nayo hiyo mada.
Mimi nasisitiza location zifungwe.
Jamani, watu wote twendeni, tutoke twende kule, twendeni wote tukacomment. Ingekuwa kucomment kukamatwa, watu tumeanza kucomment miezi kadhaa iliyopita nyuma.
Cutie, hiyo ni taharuki tunawapa watu sasa. Waanze kufikiria mambo mengine.
Okay, na iache.
Hakuna kitu kama hicho bwana. Tumeanza kucomment muda miezi 8 iliyopita huko nyuma, tokea kipindi cha Lissu mpaka sasa hivi tungekuwa tushakamatwa. Hamna ujinga huo hapo.
Hawezi kamata watu, kamata nani?
Sasa One Love ni wewe ndio una ufahamu huo, wengine hawana, ndio maana tuelekezane ili tusaidiane.
Twendeni tukacomment, hamna mtu wa kukamatwa kwa sababu ya kucomment sehemu fulani. Ukiona Tanzania umekamatwa ujue ni mtu kakuchomesha. Hakuna mtu wa kukufuatilia uliko, eti ili mradi tu ameona comment yako akakufuatilia mpaka akakukamata. Ukiona umekamatwa ujue mtu kakuchomesha yule pale, amemleta mtu anayekujua kabisa. Lakini habari hizo kwa huku Tanzania yetu hakuna, hakuna, yani hakuna.
Okay, tuendelee.
Twendeni tukacomment jamani.
Okay, tuendeleeni. ABC, karibu. Naomba ambao wameshachangia unaweza mkashuka wengine wapande kabla sijashushwa. Maana sasa hivi wananishusha automatic. Tunaanza na page ya nani? Nenda kwenye page ya TFF, nenda kwenye page yote ya nani ya miradi hayo. Nenda tu kule. ABC. IBC. Okay, IBC umenyamaza. Uhuru karibu. Uhuru karibu. Umenyamaza. Kwaheri mwalimu. Tanzania naipenda karibu. Tanzania naipenda karibu. Umenyamaza. Okay, let me take the other people. Ngoja nimpandishe mtoto Kobe. Pandisha watu ambao hawajawahi kupanda kabisa hapa.
Nani kaka Nurvazi, watu wanasema hatutaji akaunti. Jamani, kwenye akaunti zote miradi yayo za wasanii wote, sijui akina Mario, sijui akina nani, kote comment ni moja kuhusiana na maandamano ya tarehe 24 na 25. Yaani kwenye akaunti zote tunaenda tunavamia kwenye akaunti zote, tafadhali.
Okay. Sam karibu. Yaani wewe Mary unapanda juu una play muziki tena. Mary karibu. Kobe mute kwanza. Mary karibu. We Mary. Au wajui jina lake. Au nataka tumuite Sweet. Mary. Kobe karibu. Kobe karibu.
Yes, kiongozi.
Karibu.
Habari za saizi kaka?
Mungu ni mwema.
Kaka, tupo pamoja, nasikiliza nahamasisha na wenzangu ambao wanakuwa nao jirani, japokuwa mimi sipo Tanzania kwa sasa. Nilikuwa naomba kitu kimoja hivi, naweza nikapata mawasiliano mimi na kitu cha msingi ambacho Nataka tuongee kwanza mimi na wewe.
Kitu gani cha msingi? Maana hapa nimeongea kitu cha msingi zaidi.
Kwa sababu naongea hivyo, mimi na uzoefu kidogo, nimeshatembea nchi karibia 6 zinazozunguka, nimetembea kwa gari, sio kwa ndege au na nini. Kwa hiyo na vitu ambavyo nataka niongee kwanza na wewe tuone inakuwaje.
Sitaki.
Utaki? Kwa nini bro? Mimi ni
Msimshushe kwanza. Mnamshusha kwa nini? No, guys, no.
Mwambie apande, mwambie apande tena, mwambie apande.
Kusema sitaki sio kana kwamba mmshushe, msimshushe. Mimi msimshushe, mimi huwaga rara. Rudi ndugu yangu. Mimi kusema sitaki sio kana kwamba nimekupinga. No, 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 no. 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 Kobe rudi bwana. Kobe, mrudi nani moderator, mrudisheni Kobe. Na mle mshusha mtamtafuta mahali popote alipo. Achana na no, msinani sio kila mtu ni mamluki unajua eh. Kobe, sitaki eh.
yes. Sasa nachosema kaka kwamba mi na issue private ambayo naweza tuongee mimi na wewe ili tujue, yani inabidi tuongee ili unielewe, inabidi tuongee. Kunielewa inabidi tuongee. Hapa siwezi kuongea kwa sababu mwenyewe naogopa pia.
Sasa mimi nitakuaminije bro? Hivi bro, wewe unajua position niko nayo?
Mimi
Unajua nina hali gani sasa mpaka unaniambia nikuamini?
Sasa yeye anaogopa nini? Maake mwenyewe anaogopa mbu. Kwenye peji yako tu unaogopa mbu. Sasa hapo unaingia kwenye peji yako tu wewe unasema unaogopa mbu.
Asa amesikia Sama,
Nimekuona kwenye peji yako unaogopa mbu. Sasa wewe utaenda kwenye maandamano? Kwenye peji yake tu anasema mimi naogopa sana mbu.
Sama, Sama sikia.
Zimemng'ata sijui mdomo. Sasa wewe utaenda kwenye maandamano kweli unaogopa mbu?
Mwambie mimi
Mimi umesikia
Na wakati mwingine mnafanya masiara, mnafanya
nampa namba yangu namuunganisha.
umesikia kiongozi?
masiara. Sio wewe mbona unaogopa mbu kwenye peji yako umeandika kabisa mimi naogopa mbu.
Mimi tarehe 29 nilikuwepo Mwananchi. Mimi tarehe 29 ni muhanga pia. Umeshaelewa kiongozi?
Okay.
Sasa bora mnaona sasa nyoka hivyo basi. Hebu ngoja tutulie tukusikilize. Sasa unapomtishatisha mtu bora unyooke hivyo. Maana mimi nimeona unaogopa mbu si nikaanza kushtuka.
Kobe,
Okay, ongea sasa naanza kukuelewa sasa. Ongea ongea.
Umeelewa kiongozi? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka niongee naye private kwa sababu si nguvu yetu ni ndogo sana. Najua
Nani kasema nguvu yetu ndogo? Wewe Kobe, wewe ngoja, wewe make it clear.
tunaongelea wao wana silaha.
Nani kasema nguvu yetu ndogo?
Ongea hapa juu,
Ngoja one love. Wewe
ongea hapa juu.
ngoja msimshambulie mteja wangu bwana. Huyu ni mimi ni huduma kwa wateja. Mteja wangu nimepewa ili nipate commission. Wewe bro.
Kwa sababu gani? Umesikia kiongozi?
Yeah.
Nilipo wapo wengi sana ndo wanakufanyia biashara zao. Umeshaona? Kwa hiyo nikiongea hapa ni rahisi sana mimi kama kufanya kupatikana ni rahisi sana.
Sawa, mimi nakupa, sikiza, mimi nakupa namba yangu, mimi nampigia Nuru na kuunganisha naye.
Yeah.
Tunakuwa watu watatu. Au unasemaje?
Unaonaje?
Fresh.
Hiyo imekaa poa basi nitumie namba yako mimi nakupigia.
Sawa. Hiyo basi imeisha hiyo. Wewe mpigie Malkizi.
Alafu na huyo hapo jamaa anaandika eti Sama una hoja za ovyo, unamwataki mtu upuuzi na mbu anahusiana nini? Mimi simwataki, mimi nimeenda kwanza kumchunguza. Mimi siwezi kuja kuongea kitu cha ovyo. Nimeenda kumchunguza kwenye profile yake. Sasa wewe si ndio mabumunda nyewe mnafika mnatekwa tu bila kuchunguza. Mimi nimeenda kumchunguza ndio nikaja kuongea. Nisingeongea, nimemkuta ameposti kabisa mimi naogopa mbu. Sasa kwani mimi naongea kitu cha uongo? Sio au sio kodi?
Yaani
Ni uongo. Si kweli?
hiyo ni post ndo maana.
Piga nyundo wewe ulioniandika hivyo. Kwa heri mwalimu. Na kutandika nyundo wewe ulioandika hivyo. Utaomba kesho ruhusa kwa Nuruvasi.
Kwa hiyo
Na kupiga nyundo.
Naam.
Kobe wala usiwaze. Mimi nani Malkizi alichokwambia wewe mfuate Malkizi alafu tutaunganisha tutaongea.
Sawa. Sawa.
Yani lakini usio offended, yani iko hivyo kitozi. Mimi kuna some point na kuelewa, lakini kuna some point waga lazima kuchukua tahadhari. Mimi sio ni shida nitakupa namba yangu, lakini kwa sasa hivi kwa kuwa tumeamua hivyo, wewe wasiliana na Malkizi alafu tutaunganisha tutaongea watatu.
Ni Sawa. Sawa, okay. Mimi naomba nishuke.
Eti hapo hapo, eti Kobe usituangushe.
Sawa.
Watanzania ni watu wa ajabu sana. Kwa hiyo sasa umeenda
Ila ngoja.
ila hichi kichwa.
Nani kaka Nuruvazi?
Unasema
Kaka Nuruvazi, ila pia tuwe makini sana na watu hawa ambao wanakujaga siku za mwisho, ambapo kesho kesho kutwa ndo siku ya tukio linaloenda kufanyika.
Yo,
Hawa watu ni wakuwa nao makini kuliko kawaida.
usijali. Mi
Mnakumbuka jinsi tulivyoangushwa angushwa hapa katikati, jinsi tulivyopelekwa pelekwa hapa katikati. Hawa watu ni wakuwa nao makini sana. Hawa ndo wanaotufanya tunarudi nyuma. Yaani hawa watu ni wakuwa nao makini kuliko kitu chochote. Why anakuja leo anakuja kuongea vitu vyake hivyo? Kwa nini hajaja siku za nyuma?
no, one love, no, kuna reason. Na what if nikisema kwamba ndio leo ametuona hapa live? Utakataa, utajibuje? Kwa hiyo kuna vitu vingine ni vya kawaida.
Lakini pia ni wakuwa nao makini kaka Nurvaz. Kweli tena nakwambia.
Sijakataa, yani sijakataa. Hivi unajua hatari ambayo niko nayo mimi na Sama kwa sasa hivi. Wewe unadhani kwamba mimi nitakuwa mjinga kiasi hicho? Yaani kwa akili yako unadhani nitakuwa mjinga kiasi hicho?
Malkizi, mpigie simu huyo, maandamano yakishaisha ndo umpigie, sio sasa hivi.
Anaweza kapigiwa.
Hakuna shida na hata akipigiwa sasa hivi hakuna shida pia, ila tu kuna
No, sikilizeni, anaweza akapigiwa hata sasa hivi.
hawezi kututoa kwenye focus. Hiyo ndio ya muhimu, hawezi kututoa kwenye focus. Lakini pia kama alivyosema Nuruvazi kwamba sio kila ambaye amekuja hapa ametujoin ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia. Ndio maana Nuruvazi pia anatoa nafasi za watu wapya wapya hapa, kuwapa nafasi ya kuzungumza, kwa sababu kuna watu wengine ndio wamejoin TikTok leo, labda amemkuta Instagram Nuruvazi, kakutana na post yake Instagram, kaja huku kamfuata TikTok.
Yeah. Kwa sababu Instagram pia nina message nyingi. Naweza nikaingia siku nikatoa message karibia 2,000 moja.
Kwa
Tajibu zote za. Tena naogopa. Ila Sama fala sana saa nyingine.
Basi tufanye hiyo operation jamani ya kwenda kucomment Instagram.
Au nadhani sio kwamba nimetunga, mi nimeenda kumkagua, ana posti mbili pale. Kuna mmoja ameogopa mbu kaumwa mdomo, unaona? Sasa ikabidi kwanza huyu kweli atatoka huyu kama mbu tu au anatukebei. Sasa ndio maana alivyoanza kuongea, si unaona nilivyomwambia ameng'atwa mbu akaanza kunyooka. Si mwanzoni alikuwa anaficha ficha. Sasa watu mnaanza kucheka, nisingesema ameumwa mbu angenyoka. Si unaona amenyoka ukweli.
Haya, ngoja tumsikilize.
Sasa anasema no.
Ngoja tumsikilize huyu naye anaitwa nani? Anaitwa hawa watu ambao hawekaki profile hawa. Tata. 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 Sasa ukishapanda hapa juu. Tata. Sayomi. Sayomi. Sasa mnapanda juu hata muongee wapendwa, mambo gani sasa? Unaenda kikombe tena.
Kuna mtu analalamika hapo anasema Markizi ana posti zina wimbo wa Diamond. Hey, saa hizi mtashutumiana. Hey, itabidi nchi saa hizi nchi ni balaa.
Kasheshe.
Noma sana. Na ngoja nipandishe watu ambao hawana nani, hawana profile. Clement Mzize, eti Mzize. Clement karibu. Kile.
Tanzania anasema huyo Kobe aliongea hapo sio yeye mwenye hiyo account kwa sababu sauti haziendani.
Achana nayo, achana nayo, tushaondoka huko. Clement. Subira. Subira. Kwani watu wamekuja kufanya nini? They don't talk. Bi Sharif. Bi Sharif. Bin Sharif. Subhanallah. Hawa wametumwa hawa. Aha. Tunaona mambo mengi sana. Nipandishe Domi. Mtu ameomba request au ni wale ambao wameomba request. Lakini kama ameomba request muda. Domi karibu. Domi.
Domi.
Au labda waliomba request muda mrefu sana kwa wameshalala labda.
No, lakini situngesikia sauti. Eh bwana.
Request ikikaa muda mrefu ina expire, ukimpandisha mtu anakuwa hawezi kupanda.
Sauti wa kikoroma au?
Yaani request ikiwa ya muda mrefu sana ina expire yenyewe.
Hanifa karibu. Hanifa karibu. Hanifa. UVCCM. Maganga. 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 Chineke. Mbona waganga leo?
Kaka Nuvazi, ngoja niwakumbushe watu kwenda kucomment Instagram jamani. Naombeni twende basi tukacomment kwenye akaunti ya Millard Ayo, kwenye akaunti ya Marioo, kwenye posti zilizopostiwa hivi karibuni. Usiposti kwenye posti ya zamani, yani posti kwenye akaunti ambao, kwenye posti ambao unajua mtu ataamka hata usiku ataangalia, asubuhi ataangalia. Posti, yani posti zinazopostiwa hivi karibuni na kesho. Yaani na kesho operation ndio hiyo hiyo, kwenda kucomment kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kazi ni moja, kucomment kuhusiana na issue yetu ya tarehe 24 na 25 na kuendelea. Tafadhali. Yaani tusisahau, yaani leo kesho mfululizo.
Mdogo wangu Nuruvazi.
Only God. Nani Smart Dizzy?
Naomba
Ndiyo mheshimiwa.
Nuru,
Karibu. Only God mute kwanza.
Nuru nisikie.
Subiri basi kwanza ndugu yangu. Subiri kwanza. Wengine pia ni wa muhimu.
Sasa unajua mimi kakako unanijua pole pole tu.
Wengine pia ni wa muhimu.
Hebu mpe nafasi kwanza Only God aongee
Haya,
Ah, no, hapana,
labda.
uniambie niongee, unipe nafasi niongee, utaniambia.
hapana. Hapa kila aya mute kwanza. No, mimi siendi hivyo Smart Dizzy. Mimi niko tofauti sana. Kila mtu ana first priority kwangu. Smart twende.
Hamna shida. Mi na muda mfupi tu, nimeona dakika ndogo tu, kwa sababu ya hizo request huwa zinachukua muda. Watu ni waoga tu, watu hawataki kuongea ukweli.
Yeah.
Naam. Kwanza kitu naweza nikasema nyote na wasalimu kwanza, kitu cha muhimu. Cha kufuata ni kama na maoni tu kivipi, naona watu wengi hawana uelewa kwa nini nyie mnafanya hichi kitendo, mnajitolea katika kuleta challenge na kuleta maendeleo katika nchi ziko zote kwenye Afrika. Tuna nchi 54, nchi nyingi sana. Alafu ukiangalia kwenye utamaduni wa kileo, nchi zetu zina mali nyingi sana na zile mali zina uwezo wa kutuwezesha kwenye vijana. Sasa 95% vijana wengi kabisa wajiwezi, na nchi zao ziko na rasilimali nyingi sana za kuleta utofauti wa ni sasa, kwa sababu ukiangalia hizi nchi za UA hazituzidi kitu hizi nchi zenye ziko huku, ni ile tu ni kuwa uongozi bora, management ya rasilimali zote ziwe sahihi, mabarabara, maendeleo yaonekane, sio kwa vinani, kwa midomo tu na mikutano yenyewe isiyokuwa na nidhamu. Naam, na wasapoti kwa sababu nyie mko na vision, mshaona Afrika tunahitaji nini. Tunahitaji kuchallenge viongozi kabisa wa nchi zote, sio Tanzania tu. Ndio watu hawazidi kuwaelewa, inabidi watu waelewe mko kwenye harakati gani. Mnahitaji mabadiliko ya Afrika nzima. Ha? Kwa sababu nchi ambazo ziko na rasilimali, Tanzania iko kabisa kwenye top 5. Sasa kwa nini miaka mingi sana mpaka leo lakini nchi zetu hazisongi mbele, hakuna mabadiliko, ni vile vile. Tutazidi kuikaa nchi za nje kwa unaona tu mpaka lini? Na sisi nchi zetu ziko na mali nyingi sana. So katika jambo ambalo lingine naweza nikaongelea kuhusu maandamano, maandamano tuyatengeneze kwa nidhamu, pia kwa uboresho.
Waone kwenye kweli watu wana heshima na maandamano yawe maandamano yasiyo na vurugu ya mabango, kama kuna matisheti kuna nini, ndio hivyo kwenye sehemu ambazo za muhimu hivyo, kuonesha kama tuko na hasira na maendeleo ya nchi zetu za Kiafrika, kwa sababu ni miaka ishakuwa mingi sana, hatuwezi kuzamilia nchi za wageni tu, na sisi tuko na uwezo wa kubadilisha nchi zetu.
Naam.
Ndio huyo inadhani watu ambao wanakufuatilia waelewe chenye mwe mko, hamko ku against serikali, no, mko mnahitaji mabadiliko ya nchi, kwa sababu nchi ina rasilimali nyingi sana, iko na uwezo wa kubadilisha, wa kutafuta makazi, wa vijana wa kupata kazi, maendeleo ya kila umoja. Ndio hiyo ni maoni yangu tu, watu wasiwafikirie vibaya, wasiwafikirie vibaya. Mko na vision kubwa sana ya nchi zote za Kiafrika, hizo zingeangalia mtazamo wenu wa life yenu, mnataka nini.
Asante sana.
Ndio hivyo tu, nilikuwa nachangia hicho.
This is smart. Thank you so much. God bless you. Oh, Subira karibu. Subira.
Asante kaka Novazi, asante. Naomba niwasalimie kwanza ndugu zangu wa Tanganyika, barini za muda huu. Poleni kwa majukumu ya kazi kutwa nzima. Jamani, mimi naomba niongee machache. Mimi sio mtu wa kuongea sana na sijawahi kupanda by the way. Naomba leo niweze kusema jambo moja kwa wale watu ambao hawawezi kusema kama mimi. Jamani, ni wengi sana ambao tunashindwa kupanda na kuongea, ni wengi sana ambao tunashindwa kuposti na kusema, ni wengi sana ambao tunashindwa kusimama mbele za watu na kuongea, lakini nyoyoni mwetu tuna maumivu na tuko nyuma yenu. Tuna maumivu, tumeumizwa na yaliyotokea na serikali yetu inavyotupeleka hovyo, serikali haramu inatupeleka hovyo, tunaumizwa na tuko nyuma yenu. Msione kama kuna ukimya, labda watu hawako upande. Sisi tunapenda haki, tunatamani nchi yetu iweze kubadilika, na sisi kama Gen Z tumeshakubaliana tokea mwanzo, tuliolianza halitaisha, halitaisha mpaka pale tutakapohakikisha tumemtoa Samia madarakani na Tanzania yetu, Tanganyika yetu imerudi kama tunavyoitaka. Wakubali wakatae, hii kitu haitaisha, hata kama wakituzuia kwa namna ipi, haitakaa ishe kivyovyote vile, haitakaa iishe. Kwa hiyo napenda kuwatia moyo ndugu zangu, napenda kuwakumbusha tu jamani, hakuna wa kutusaidia kwenye hili, hakuna, hatuna jeshi, hatuna chochote cha kutusaidia zaidi ya sisi wenyewe kuamka na kutoka.
Nani naomba na nani samahani nani moderator, mtu yoyote ambaye ameingia hapa hata kama yuko UVCCM, kama hajatukana usimblock, mwache tafadhali. Mtu yoyote ambaye ni UVCCM kama hajatukana, hata mtu ambaye amesema wamesema kataa maandamano, kama hajatukana usimblock, achana naye. Sisi hatuko nani, hatuko kivita hivyo walivyo navyo wao, sio? Unanielewa? Tafadhalini msiblock mtu yoyote ambaye hajatukana, achaneni nao.
Jamani, mimi naombeni
Madam akitukana tu si ndo block, lakini kama hajatukana mwacheni.
naombeni niwaambieni kitu kimoja. Mimi na marafiki zangu wengi sana ambao ni UVCCM na kuwa nao karibu sana, vitu vingi sana najijua kupitia wao. Ni kweli wanapewa pesa, wanapewa pesa hizo kutukana, kufanya fujo fujo hizi, kuonyesha kwamba wenyewe wako upande wa serikali, lakini ukweli ni kwamba hawapo upande wa serikali. Na hata ikitokea sasa hivi ndo tumeliamsha, kumbukeni na nawaambia, yani wao ndo watakuwa mstari wa mbele, wao ndo watakuwa mstari wa mbele. Hakuna anayefurahishwa, wanajaribu tu kujitoa akili kuandika.
Naomba tena nirudie, naomba tena nirudie, Sabrina ngoja. Moderator, najua mnafanya kazi nzuri. Mtu yoyote ambaye amekuja hapa hata kama ni UVCCM, msiblock mtu yoyote. Kama hajatukana msiblock mtu yoyote. Kama anakuja anasikiliza, achaneni nao. Msionyeshe udhaifu wa hivyo. Sisi sio dhaifu hivyo tafadhali. Sisi sio dhaifu hivyo. Waacheni waje, msiblock mtu yoyote. Nyie kwa nini mnakiri udhaifu hivyo? Hajatukana unamblock wa nini sasa? Acheni, waacheni. Acheni, acheni hata waripoti, kwani shida? Acheni. Nyie waache, mimi nimewaambia waacheni, msiwa nani. Kama mkuja kuripoti waacheni. Sisi tuna nguvu kuliko wao. Kwa mnaogopa nini? Mnablock nini? Waacheni wale nondo. Endelea.
Kwa hiyo napenda tu kuwaambia ukweli wa huko UVCCM ulivyo ni kwamba UVCCM wanavaa tu sura ya kondoo, ya sura ya chui, lakini moyoni wanaumia na wanaumizwa na yote yaliyotokea. Mimi ni mtu wa magari na natembea sana na magari, ni dereva wa lori, ni rafiki yake na yule binti ambaye alipigwa risasi. Kiukweli hakuna kitu kiliniuma kama rafiki yangu yule pale kufa kwa ajili ya risasi na akaacha familia yake. Na alikuwa ni binti mdogo wangu, ni binti mdogo sana. Kwa hiyo nina maumivu ambayo nimeyapitia yani kwa ukaribu, japo nisiwezi kusimama na kuongea, lakini ukweli ni kwamba tarehe 9 nilijaribu kutoka, lakini tulizuiliwa, tuliteseka sana, tulirukishwa mpaka vichura. Lakini hii hapa kesho, kwanza kuanzia kesho, wenye ambao tunampenda Mungu sisi Waislamu tunaenda kanisani kesho kwa ajili ya ibada ya usiku ya mkesha wa Christmas. Tutakesha kanisani tukiabudu, na kesho kutwa asubuhi tutaendelezea pale pale tutakapokuwa tumeishia. Sisi Waislamu kesho tutaenda kanisani kuungana na wenzetu wa Kristo kwa ajili ya mkesha wa Christmas, na tarehe 25 asubuhi tutaendeleza pale ambako tumeishia. Kwa hiyo napenda kuwakumbusha na kuwatia moyo na kuwaambia kwamba hatujashindwa. Hii vita haiwezi kuisha. Mimi nawaambiaga sana, hii vita haiwezi kuisha. Yaani huwezi niua mimi alafu unamwacha mtoto wangu au unamwacha ndugu yangu au unamwacha ndugu yoyote ambaye ananizunguka. Yaani huwezi, watakaa kimya sasa hivi.